Hiyo mpaka wazazi nikawashirikisha, wakanitafutia mtu kwenda kuoa. Lakini mtu akwenda kuoa, tulipokwenda siku tulipokwenda taratibu zote zimefanywa.
Huyu alikupangia pia?
Huyu hakunipangia. Huyu nimeshirikisha wazazi sasa. Umeona? Lakini taratibu zote zilifanywa. Na kwenda kutoa mahali mpaka siku kwenda kuoa. Sasa siku kwenda kuoa kule, nashangaa yule mwanamke ambaye tunakwenda kuoa, tumeoa vizuri. Watu wamesherehekea harusi, lakini tunashangaa tunafika ndani kuisha saba tu. Kwa kawaida harusi mnakaa saba, kuisha saba tu. Nashangaa yule mwanamke kumbe naye ni jini.
Na ni jini pia? Ambao walikuchagulia wazazi?
Kumbe naye ni jini.
Ulimjuaje kama ni jini?
Dalili kwa sababu alinipa picha zote. Umeona? Kwanza siku kwanza kuwa wasiwasi wangu kuja, nilivyotoka nje, nilivyorudi ndani na nafika ukumbini tu pale, nasikia ndani vishindo kama kwato. Nilivyoingia mimi nikajibadilisha. Lakini picha ikaanza kunicheza pale, machale ikaanza kunicheza pale. Kwa sababu nishika vishindo vya kwato. Lakini sikutilia maanani, nikajua. Lakini harufu yake na manukato yake anavyotaka. Nikajua ni dalili zile zile. Kwa sababu yeye alikuwa na uwezo kwamba chakula, andaa chakula, mimi nikitoka nje nikirudi nakuta chakula kipo tayari. Hamna mkaa wala nini.
Hela utoi.
Hela sitoi. Chakula kipo tayari. Na chakula kizuri cha uhakika. Muone. Sasa siku ya nne tena ananiambia vipi, nenda kaoge. Nikienda kule nakuta maji yapo tayari.
Vile vile unavikuta vitu.
Vivyo hivyo navikuta. Sasa huyu ambaye aliniambia kwamba nimekuruhusu nenda kaoe, yule jini wa kwanza, naye alikuja akaniambia sasa wewe umechagua mwenyewe, wazazi wako wamekuchagulia. Je, unamwonaje mwanamke? Kama mwanamke na huyu kidogo na walakini naye. Akaniambia huyu naye umeenda kuoa sasa, umeenda kuoa kwenye familia yetu kule kule.
Hujaenda mbali.
Hujaenda mbali. Mimi nikapata na mshtuko. Umeona? Nikamwambia kwa nini unanifanyia hivi? Akaniambia sio mimi, wewe umeenda kuambia wazazi wako ndio wamekuchagulia mwanamke huyo. Sio mimi. Kabidi mimi nifanye mchakato kwenda kuwaona wazee. Wazee kuwaelezea 1 2 3, tukaenda mpaka kule kwa wazazi wake. Kuwaelezea kusema mtoto wetu sio jini.
Wakakataa.
Mtoto wetu sio jini. Labda muulizeni mtoto wenu. Kama hamtaki mtoto wetu amrudishe. Si mtoto mmekuja kuoa kabisa hapa, sio jini. Kumbe yule mtoto alioniozesha alishakufa miaka 3 nyuma.
Alikuwa amekufa.
Na alishazikwa, ndo kakaja kageuka jini.
Alikufa kwa ni familia ipi?
Ile familia ya wazazi wake alishazikwa na wazazi wake walishamzika. Umeona? Alikufa tu ashazika. Umeona? Sasa kwenda akaja kugeuka jini. Ndio maana yule msichana anaenda akamwambia wazazi wako wakuchagulie. Kwa hiyo wazazi wangu akafunga mawazo waingie pale. Wana nyumba nzuri, kumbe hapana ingia kwa nyumba ya jini. Umeona? Basi na kufanya utafiti, kaja kupata ripoti huko, wakaika kote, kaambia huyu msichana mbona alishakufa miaka 3 iliyopita.
Sasa ile familia ya huyo msichana ndo waliwaambia kwamba huyu alishafariki au wao wali
Wao walisema kwamba sisi tumkuozesheni mtoto binti yetu. Muone? Sio jini. Na sisi hatuna asili ya jini. Sisi kama unaongea waulize watu wote hapa mtaani. Muone? Tumkuozesheni mtoto wetu. Lakini majirani wa pale wanasemaje? Huyo alikuozesheni huyo mtoto, hao wazazi wanakataa, lakini alishakufa miaka 3 iliyopita.
majirani hao. Majirani ndo wakawaambia.
Huyu mtoto alishakufa miaka 3 iliyopita.
Lakini wazazi wenyewe wanakataa.
Wanakataa. Na huyo basi inasemekana huyo kashageuka jini.
Ikawaje sasa nyinyi mkachukua uamuzi gani?
Uamuzi sasa kufanya pale kuja kumpa talaka tu huyu binti. Hiyo talaka ndio iliniumiza mimi.
Ilikuwaje?
Yaani kwa kuwa nilipompa talaka wazazi, kwa sababu sisi hatutambui na nini, kwa uamuzi tumpe talaka. Kumpa talaka mimi sasa nilipatwa na ugonjwa huwezi kujua. Huyu ambaye mtoto mwanamke niozana mtu nani? Mtoto mmoja alifungua kwa operation ambaye sio jini huyu. Kabidi naye nimwache.
Ukamwacha.
Nikamwacha naye. Mtoto yule akachukuliwa na babangu akanaliwa na mamangu.
Sababu ya kumwacha?
Kumwacha kwa sababu mimi hali yangu ilikuwa mbaya, kwa hiyo nikaona wanawake ndio wanasababisha mambo haya. Umeona? Kwa sababu nilikuwa naumwa.
Kila napokwenda naambiwa hamna, sio jambo lingine.
Ila
Huyu kaingia kwenye majini.
wewe huyo. Mhm.
Majini ndio yanampa tabu.
Mhm.
Umeona? Sasa kufanya huyu aachane kabisa sasa hivi na wanawake wote hapa atulie. Ndio nafuu utapata. Kwa hiyo wamehangaika hangaika hangaika mpaka nikapata nafuu. Lakini wanawake nishaachana nao. Na mtaalamu mmoja Kibaha huku ndo akanipa dawa akaniambia
Mm.
alichokusumbua jini lolote na utulie tu. Jambo la kushangaza kule mpaka ile nyumba nimehama. Nikarudi Temeke. Kurudi Temeke nipo kwenye shughuli za kawaida. Sasa hata yule mawazo nayo yule dada sina. Sina mke mawazo yote. Yule mke, kwa sababu mke wangu wa binadamu wa kwanza, sio jini huyu, anaweza na mtoto mmoja. Huwa anakuja ananitembelea, naenda kumuona mtoto, anamleta mtoto kama mzazi mwenzie. Basi tuko kwenye maongezi, tumekaa kijiweni kama hivi. Nasikia jamaa anakuja kuniambia bwana kuna dada pale anakuita.
Mhm.
Mimi wewe kuna dada anakuita. Nakwenda namkuta yule jini wa kwanza.
Ah, yule wa kwanza. Eh.
Naambia vipi? Safi za siku nzuri. Mimi nimekuja kutembelea bwana. Wewe mbona umehama kule hata kuniaga hujaniaga? Alafu ujue kama watoto wako wana hali gani, kimi umeondoka? Kaambia mimi nimekuta matatizo mengi hapa, umeona mpaka sasa hivi hali yangu haijakuwa nzuri. Akaniambia sasa ungenipigia, ungenijulisha mimi. Tatizo unaifaa jeuri.
Mhm.
Wewe unataka wazazi wako washirikishe wazazi wako? Wewe wazazi wako umewashirikisha. Sasa wamekuletea nini? Hawajakuletea matatizo. Mimi nilikwambia, unakumbuka nyuma nilikwambia nitakuruhusu. Nitakuruhusu mimi mwenyewe. Lakini umefanya haraka. Hela ziko wapi sasa? Umeona hela? Zote zimefinya, nimeficha hela zangu. Sasa nakupa, ukifunua mtu unakuta hela zimeondoka kwa ajili yangu mimi.
Mhm.
Sasa kaka, wewe umepoteza bahati.
Anakwambia?
Umepoteza bahati.
Mhm.
Kwa mimi sasa wewe mwalimu uniacha mimi na mimi ila nimekuonea huruma, nimekuja kutembelea kujua hali yako. Ona kama naendelea vizuri sawa. Ila atakwambia naomba nisindikize. Sasa nikamsindikiza pa kituo cha basi, akaniambia tumeagana, akaniambia ukifika nyumbani funua tena kwenye mto. Kweli mimi nikatoka kule moja kwa moja mpaka nyumbani, maskani kurudi, kwenda kufunua mto na kuta bulungutu hili.
Hela.
Hela.
Mhm.
Umeona? Sasa nikaona sasa nikapiga mahesabu, mimi nirudi tena kwake yule au vipi?
Mhm.
Kwa ile bulungutu nikapata wazo, nikaenda kununua kiwanja. Kanunua kiwanja. Safi, na hela nyingine nikafanya biashara zangu zikaendelea vizuri.
Ilikuwa kama ya kiasi gani?
Zile jumla kwa hesabu zilikuwa milioni 1 na milioni 2,500,000.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 84 ile. 84, 85.
Milioni 2 silikuwa nyingi sana kwa kipindi hiko.
Ilikuwa nyingi sana, ilikuwa nyingi sana. Ilikuwa nyingi sana. Sasa akaniachia message pale na karatasi zilikuwa kwenye karatasi, lakini aliandika matumizi ya zile pesa.
Matumizi yake? Aha.
Kama hivi kununua kiwanja na kununua kama hivyo nataka kununua vitu vya mahitaji muhimu kama baiskeli hivyo, pikipiki, kutembea mwenyewe unanunua, hata gari unanunua, lakini sio hela kutoa tena kwenda kwa mwanamke mwingine au kutembea na mwanamke nje kuonga, haitakiwi. Umeona? Basi nikakaa nikaona haina jinsi, ngoja nitulie. Sasa yule mwanamke alikuja tena, huyu alikuja nyumbani, sikuwa nataka ni kwamba nilikuwa msela.
Yupi? Huyo huyo.
Alikuja na nikamkuta ndani mpaka chumba changu, nikashangaa kajuaje.
Mhm.
Kweli akaniambia nimekuja na leo mimi nataka nilale hapa.
Mhm.
Nikamwambia sasa umekuja kulala hapa na mimi hapa da, ndugu akija sasa hivi itakuwaje? Kwa sababu kuna wadogo zangu walikuwa wanakuja mara kwa mara pale. Wanafungulia radio ndani wanasikiliza nini, TV wanaangalia mara kwa mara wanakuja. Sasa kuwaje? Akaniambia sikiliza, wewe usio na wasiwasi. Mimi kwa mzazi mwenzangu tumezaa watoto wawili. Wala usio na wasiwasi. Sawa. Basi tukalala. Kulala kweli tukaja tumefanya live ile tendo la ndoa.
Live kabisa.
Live kabisa. Umeona? Lakini sasa baada kutoka pale asubuhi kama kawaida tumeenda siku hiyo akaniambia tukaoge wote.
Mkaoge wote. Mhm.
Tumeenda tumeoga wote, tumetoka pale, kumaliza pale tumekunywa chai, kamsindikiza kaondoka. Lakini sasa alivyoondoka mimi nilipatwa nani ugonjwa wa tumbo, kwa nisumbua vibaya mno tumbo. Ikanisumbua sumbua sumbua sumbua, ili mpaka hospitali nimeenda.
Wazazi wangu kwenda hospitali, ibidi kuna daktari wamempata daktari mmoja kule bingwa. Yule daktari ndo akaeleza wazi akasema hii tumbo sio la hospitalini. Hii mmoja tutafute kuhangaika kwa wataalamu wengine pembeni huko. Kwenda kuhangaika kule ndo akaambiwa kwamba huyu alimuaga jini huyu. Lakini wakati wazazi wangu nilikuwa sijawaambia kama hawajui kama nioa jini mimi.
Ah, walikuwa hawajui. Eh.
Na mbwa na watoto wawili wako baharini. Yeye mwenyewe alifanya siri kwa wazee ni wazazi wake. Sasa bibi muhangaike kwa sababu huyu mwanamke anamtaka huyu wakaishi baharini.
Ah, nataka kuchukue sasa.
Kwa hiyo huyu mwanamke anavyoumwa baadaye nyinyi mnaona kama amekufa. Mnaenda kuzika dizi, huyu anaenda wakarudi kule baharini.
Ah.
Na wazazi wakaanza kufight.
Mhm.
Fight kuna huku kuna huku. Kwa mbinde kweli kweli huku na huku kuna huku mpaka huyu mwanamke anakuja na ananiambia mimi wazazi wako wananifanyia hivi hivi, ipo siku mimi ndio nitakuua kabisa.
Mhm.
Mimi na wazazi wangu kweli tumewezekana tukafanikiwa. Likaja siku hiyo nyumbani kwangu akaanza live, nakwambia live pale mtaani, fujo kubwa.
Ilikuwaje?
Anaambia mimi wewe unanifanyia hivi, mimi naondoka, lakini tutaona. Kwa sababu mzazi alimwambia mtaalamu wa kufanya kazi, akamwambia mimi nao utaona kama utaendelea kuishi duniani hapa. Yaani mimi nimezaa na nimekufanyia fadhila chungu mzima. Tumezaa watoto mimi na wewe, nimekupenda, hela unapata kwa ajili yangu mimi. Leo unakuja kunifanyia na kunitaka kunifukuza. Tutaona, mimi naondoka.
Mhm.
Na kweli baada ya kurudi mambo yale kwa hiyo sema kuondoka, mimi nikarudi kwa wazee, kuwaeleza sema huyo mtaalamu kashatuambiana afanye kafight, mtaalamu huyu sio kawaida. Huyu arudi tena huyo. Tumemweza.
Mhm.
Tumemweza. Ila wewe siku nyingine usirudie tena kukutana na haki hawa. Angalau kwa kusaidia, mwema akakusaidia, lakini sio mzuri. Jini ni jini tu siku zote. Hivi jini wewe ukaishi baharini, wapi na wapi? Au watoto mpaka watoto wawili umepoteza. Si hatuwajui. Wako baharini na wako na majini. Wapi na wapi?
Mhm. Mhm.
Sasa umefanya hivi kumkomesha kabisa. Hata yule mwanamke wako ulikuwa hujui kufanyisha vile ajifungue kwa operation ya azae mtoto mmoja, ni yeye ndio alisababisha.
Ah, yeye. Mhm.
Umeona? Alafu ndo akakwambia bana wewe usimzalishe tena, watampa maumivu. Ni yeye ndio alifanyisha vipi, hata alikuwa hataki kabisa uzae mtoto mwingine wewe.
Mhm.
Sasa nikamwambia wazee basi ameisha saa. Na kweli kutokana na nguvu za juu jini alinifungia riziki babu.
Alikufungia.
Riziki ilikuwa kwangu mbaya mno. Mimi nikimtongoza mwanamke sipati mwanamke mimi. Basi kaenda hivyo maisha magumu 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 magumu. Kweli wazazi wangu wakasema, wakanionea huruma, wakasema ngoja tuweze kwenda kuhangaika, akanipeleka Morogoro Mkuyuni kule. Morogoro ndo kumkuta mtaalamu shehe mmoja akafanyia dua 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 dua, ndo mambo yakapunguka. Na akasema huyu arudi tena, anakusahau moja kwa moja, akusumbui. Ila yule mwanamke mwingine ulimuoa alikuwa jini ambaye alikufa miaka 3. Yule alikuwa ni jini na yeye ndo alitengeneza.
Ah, yeye ndo alitengeneza pia.
Yeye ndo alitengeneza kule. Akasema mama wewe usimwambie wazazi wangu wanataka kunichagulia. Kwa kazunguka akatengeneza vipi wazee wako akawafanyisha waende, kwa sababu majini wana uwezo, akafanyisha wazee wako waende nyumba ile. Kwa mtu mzuri, kumbe nyumba nyingine ni familia ya majini ile. Ndio mama jirani kwa kwambieni huyu mtu amekufa miaka 3 iliyopita. Tukaje mkaoe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana nilipata matatizo makubwa sana mimi mpaka sasa hivi wazazi wangu wamehangaika kumuondoa jini. Na maisha yangu yalifika mpaka sasa hivi nashukuru. Lakini mimi mtu akizungumza mambo ya majini namsikia, namwangalia asiombee. Sawa atakupenda na tajiri unapata, lakini wana masharti yao yaweze kuvumilia. Na kama familia, mimi nilipata mtihani mmoja, ulikuwa unaona mtaani pale watu makina dada walikuwa wananiambia wewe mbona hatujakuona hata siku moja kuingiza mtu. Hii ndio mitihani unayopata mtaani. Kwa sababu yule ataingia kisiri, anaingia ndani unamsikia yuko chumbani. Lakini watu wamuone, na sisi wewe mkubwa mzima itakuwaje hata siku moja wasichana wasimuone msichana kuingia ndani mle. Wanakuuliza vipi tunafanya kazi wewe? Mbona watu misukosuko hapa? Nilipata mtihani hiyo. Mpaka mwenyewe akaniambia ngoja tutafanyisha live. Kwa hiyo tumefanyisha live. Lakini sasa kufanyisha live kuna wazee Mungu aliwajalia wapewe kumwangalia mtu anajua huyu mtu ana aina fulani. Kwa alimgundua kwamba huyu mtu sio kawaida. Kwa hiyo unapata picha mbaya kwenye mtaa. Kijana mdogo anaishi na jini yule. Yeye mimi nilikuta kwa hiyo nashukuru wazazi wangu walifight, na wazazi wangu nashukuru walikuwa hai. Wamefight mpaka mimi kuhangaika kunihangaikia mpaka leo nimekimbia mpaka sasa mimi niko free.
Uko sawa.
Na niko sawa.
Sasa kwa mara ya kwanza Wakati unakutana naye ambako ilikuwa ni asubuhi alfajiri ile, wewe ulichelewa, uliwahi siku hiyo kuamka sana kabla ya muda wa kwenda kuswali ambao ilitakiwa iwe saa 11.
Sawa.
Sawa? Wewe kwenda kukutana naye pale ni alikuwa amesha kupenda kabla, sasa akaamua atengeneze mazingira ili ukutane naye, au wewe ndio ulikuwa tu hujui chochote na kulikuwa hakuna mazingira yeye kuyatengeneza, ila tu ukakutana naye tu, mlivyokutana basi ndo akaanza kuna nini?
Mimi nilivyokutana naye kwanza, kama nilivyokuambia, nilivyokutana naye usiku nilikuwa na hofu. Lakini sasa ikabidi tuko watu wawili tupo, nikaona haina jinsi, ngoja nimsikilize anasemaje. Na kweli aliniambia salamu aleikum, akaniambia bana mnaelekea wapi? Nikamwambia naelekea msikitini. Akaniambia wai, lakini siku nyingine usirudie muda kama huu. Akaondoka. Lakini nilivyorudi kumkuta kule nyumbani, tuko mpaka ndani tumeingia. Alitengeneza mazingira fulani. Umeona, ya kuniondoa mimi hofu. Umeona eh? Na kutengeneza mazingira fulani nione kwamba angalau hofu nilikuwa nayo, lakini alinijengea hofu kwanza kitu kimoja. Picha ilikuja, huyu mimi kumuona sio mtu kwa je, habari hii nikitoka kwa mtu mwingine atanizuru huyu. Ujue jini, mtoto anaposikia jini anajua jini mwenye maajabu mengi. Anaweza ukafunga mlango ukasikia kaingia ndani. Au anaweza kunifanyia jambo lolote. Kwa hiyo ile mimi ndio nitawala. Umeona? Lakini baada ya kukaa na kutumia kuniliwaza kama binadamu, nikajikuta na mimi hofu inaondoka. Umeona? Nikaa naye karibu naye na nikaendelea kuishi naye kama naishi na binadamu. Ila hofu iliyokuja kunitanda ninavyokaa, je, wazazi wangu itafikia wakati wataniambia sasa uoe?
Ehe. Sawa. Sasa swali langu ni yule alianza kukupenda kabla hujakutana naye siku hiyo, so siku labda ndo alitengeneza tu mazingira, ngoja nikutane naye au vipi?
Hapo nimekuelewa. Yule inaelekea kwenye majini na mambo mengi. Yule alisio kama kuna maki si binadamu. Kama naweza nikatoka hapa kwenda hapo kivule babani nikapishana na watu. Lakini tunapopishana kila mmoja time yake. Lakini unapopishana kwenda mbele, umpishana na mwanamke, lakini akifika huko anasema yule kaka yule nimempenda. Lakini hujui lolote. Inakaa yule kuna sehemu nilikutana naye. Tumepishana kila mtu time yake. Lakini aliniona akasema mimi nipo siku nitamuingia sehemu siku fulani. Pengine hata hii mbinu ya kusema ni kurupuke kabla ya muda, pengine kwa uwezo wake yeye alitengeneza, kwa hiyo ana uwezo. Nikurupuke, najua nitakutana naye.
Okay. Swali langu lingine, anapokuja kukufuata au yeye anapokuja kumfuata mtu, bwana mimi namtaka huyu, kuna sifa ambazo wewe unakuwa nazo zinakutofautisha na wengine? Yani sisi, yani mimi niko na wewe hapa, kwa nini akufuate wewe asinifuate mimi? Huwa kuna vitu vingine anaviangalia.
Sifa zipo nyingi sana. Na sifa muhimu kitu cha kwanza ni kama majini wamegawanyika kwenye aina mbili.
Nini huwa anaangalia?
Kuna majini wazuri na majini wabaya. Wazuri ni hao ambao wanapenda paka kusali, wanasali. Kwa hiyo ukiwa mswali, mtu wa kusali sali, unywi pombe, uvuti bange, anatokea kukupenda. Na kuna wengine wabaya,
Anayekupenda hapo anakuwa ni mbaya mzuri?
anakupenda kwa mzuri. Umeona? Na ukiwa mambo yako mabaya mabaya nini, mwingine anatokea kupenda ni huyu mbaya. Umeona? Sasa mzuri anakutokea kama ukiwa mtu unasali, unakwenda msikitini, unakwenda kwenye majumba ya ibada, kanisani, nini, mambo yako unywi pombe wala nini, hao ndio wanatokea kukupenda. Ndio anajua kuingia, sio tunasema kuingia ndani ya mwili wako. Umeona?
Yule aliyekuwa na wewe alikuwa ni mzuri mbaya?
Yule mzuri.
Mbona alikuletea shida baadaye?
Mzuri sababu gani? Huku mwanzo ukiangalia unakuta mimi nikiamka nakuta pesa. Umeona? Sasa aliniletea ubaya kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka aliniambia kwamba ukifika muda nitakuruhusu. Lakini mimi anaonekana kama nilikuwa na force.
Ah, ulikuwa na haraka.
Nilikuwa na haraka. Ndio maana utakuta na hofu yangu mimi ilikuwa vipi? Wazazi wangu utafikia wanaweza hata kesho kaniambia bwana sasa tunataka uoe. Nitafanyaje swala hili hapa? Na maana watakwambia uoe, sino tunataka tuone wajukuu zetu. Sasa ndio maana nikatumia mbinu za kumuingia huku na huku. Akaniambia kama nakumbuka, aliniambia kwamba nitakupa muda. Muda ukifika nitakwambia. Lakini mimi nilikuwa na force. Mpaka nikaenda kuoa mtu huyu mwanamke wa pili. Unakumbuka kazaa mtoto mmoja kwa naka operation. Na mwenyewe akaniambia basi tena utamuumiza, si jifungue tena. Umeona? Ina maana ikaja kuniwekea limit pale.
Lakini mimi bado naambia sana nataka niwashirikishe wazazi wangu. Na nilivyowashirikisha wazazi wangu matokeo yake umeyaona. Nimeenda kuchukua mtu ambaye kumbe alishakufa.
Sasa uliniambia umepitia sana mitihani mingi katika maisha yako, na lile tu lilikuwa ni tukio la kwanza, lakini bado uliendelea kupata mitihani mingine, na tukio lingine na yenyewe lilikuwa sio la kawaida, lilikuwa ni baya zaidi. Sasa hebu tuelezee hilo tukio pia na lilitokea mwaka gani?
Hili tukio lingine baada ya misukosuko.